Naam, we still enjoying ule msimu wetu wa Coke Studio. I hope you guys umepata nafasi ya kuangalia hata zile Christmas festivals nini, New Year's songs nini, zilikuwa ni nyingi sana. Kama bado easy, unaweza ukaingia YouTube right now na ukaandika Coke Studio msimu wa 7 ukapata nafasi ya kuona all the playbacks.
Mambo. Karibu kwenye studio za 5 Select.
Asante.
Yes, umekuwa ukizungumzia sana kwenye mitandao ya kijamii na nyimbo yako mpya ikiwa ni one among the stories ambazo zinafanya headline sana sana kwenye mtandao wa Instagram.
Yeah.
Kwanza kabla tujafikia huko, watu wangependa kujua tuko na nani?
Nini?
Nini?
Yeah.
Nini.
Yeah, Nini.
Kwa mimi wawili sasa hivi.
Hilo ni jina kabisa kabisa. Yeah.
Ah?
Kuna mimi Maz,
Huyu ni nini?
Ah, nini?
huyu ni nini? Kwa
Kama ile kwa
Nini?
kuna mimi na kuna nini?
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 Mimi nini?
Mimi wewe nini?
Nini?
Mimi
Yeah.
Nini hapa?
nini? Kwani mimi nini?
Mimi nini? Wewe unaitwa nani? Naitwa mimi.
Kwani nini?
Hauwezi kuitwa mimi, mimi ni mimi.
Mimi ndo nini?
Wewe nini kwani? Umeona eh?
So experience yako ya kwanza kuzungumzia kwenye mitandao ya kijamii kwanza ilikuwaje? Ni kitu ambacho ulikitarajia na baada ya kutokea kinakuogopesha au ni kitu ambacho you wanted, ulitaka uzungumziwe kwenye mitandao?
No, sikutegemea. Kwanza ni kitu ambacho kilitokea very sudden. Sikutegemea kama ningezungumziwa, alafu kitu ambacho sikuenjoy hata kidogo kwa sababu ya story ambazo zilikuwa zinazungumziwa. So ni kitu ambacho sikupenda na kiliniumiza sana at first.
Kwani wewe nini umezungumziwaje kwenye mitandao ya kijamii? Mimi sijui.
Eh.
Tuanzie hapo.
Mimi sijui, mimi ndo nasikia tu mnapiga story. I don't know. Umezungumziwaje kwenye mitandao ya kijamii ambayo wewe hukupenda?
Issue ambayo ilikuwa ina trend ni mimi kufukuzwa MJ Records. Yeah, na sababu ambayo ilitolewa mimi kufukuzwa MJ Records ni
Ulikuwa unatembea na Daxo Chad.
not Dr. Charlie.
Nani tena?
Dr. Charlie alisema kwamba mimi nilikuwa na mahusiano ya kimapenzi na Nay wa Mitego, yeah, exactly.
Nay. Kwa hiyo ni uongo, wewe hauna mahusiano na Nay.
Uongo, yeah.
Kwa hiyo meneja yako Nay.
No, Nay sio manager wangu.
Nani meneja yako sasa hivi?
Sina manager.
Una manager.
Yeah.
Kwa hauna hata management.
Sina management.
Okay. Kwa nini baada ya hizo story kuvuma kwamba amekuiba kutoka kule na kwamba mna mahusiano na vitu kama hivyo na nini, then imekuja ngoma ambayo mmefanya pamoja, ulishindwa kufanya na msanii mwingine yoyote?
Au ilikuwa ni maandalizi kwamba tunatoa ngoma mimi na Nay, so acha hii story iende kwanza?
Hapana, hapana. At first, kwanza haikuwa planned kwamba mimi nitoe nyimbo nimshirikishe Nay. Nyimbo ilikuwa niimbe mwenyewe kabisa, ni mwenyewe peke yangu. Mpaka nakumbuka mpaka naingiza vocal chorus, naingiza verse ya kwanza namaliza, mwandishi ndo alisuggest kwamba kwa nini Nay asiimbe verse ya pili.
Baada ya mwandishi kuona kama kuna story kana trend.
Yeah, I can say so. Kwa hiyo ndo idea ilipotokea, lakini haikuwa planned kwamba niimbe na Nay. Haikuwa hivyo.
So baada ya kufanya hivyo ni kwamba uliona ulitumia opportunity kwamba sasa hivi watu wananisema kuhusu Nay, why not?
Yeah. Yeah, why not?
Kama umeamua kutumia opportunity kihivo, inamaanisha pia labda umetumia opportunity kwamba okay, nasema kwamba natembea na Nay na mimi ngoja nitumie opportunity hiyo hiyo kutoka na Nay, au?
Yeah. Hapana, kwa sababu sitoki na Nay. Yeah.
Usije hapo ukaja ukalia baadaye ukasema ametuacha, ameniacha sijui nini, sasa hivi kuna mwanamke mwingine nini, umemkana hapa hapa.
No, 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 sitoki na Nay. Nay ni mshikaji, ni mtu ambaye tunafanya kazi kama hivyo, lakini hamna anything personal going on.
Aha. Why nyimbo ya mapenzi, dawa na vitu kama hivyo, kizunguzungu, mimi ndo dawa yako, nifanye chakula.
Idea ya dawa, yani iwe dawa, ilitokea tu wakati tuko studio, tulianza kwanza kusikiliza beat. Then nakumbuka tulikuwa mimi producer na mwandishi. Yeah, tulikuwa tuko studio. Tuliposikia ile beat, mwandishi akaja na idea ya dawa. Yeah, akasema okay, tuimbe dawa lakini tuimbie kwenye nini ya mapenzi, yani kwenye relation, yani relation ya mapenzi. Kwa hiyo ndo idea ya dawa ilipotokea, lakini sio kwamba eti idea ambayo imetokea labda.
Kwa hauko tena MJ Records.
Yeah, siko tena MJ Records.
Unajisikia vibaya kutoka MJ Records? Sababu ndo production ambayo imekuzaa na ikakukuza.
Yeah, ni kweli somehow, kwa sababu ni sehemu ambayo itabaki kuwepo kwenye historia yangu ya muziki. Yeah, ina historia kubwa sana kwenye maisha yangu ya muziki. Kwa hiyo
Kwa hiyo umejishikiza wapi sasa hivi?
kuna watu ambao wako nyuma yangu wanani support, lakini sina management, sina specific management, and sasa hivi nafanya kazi sehemu yoyote ile, nikilia popote pale nitakapopata opportunity ya kufanya kazi nafanya kazi. Yani sina specific place kama vile nilivyokuwa before, labda MJ Records peke yake. Hapana.
Oya, studio Nay inaitwaje? Free Nation.
Free Nation.
Lakini Free Nation milango iko wazi zaidi kuliko studio zingine zote, si ndio? Free Nation.
No.
Yani it's a free nation.
No kwamba hamna au no kwamba hutaki.
Yeah, ni sehemu ambayo naweza nikaenda nikafanya kazi kwa sababu ni watu ambao nimejuana nao tangu kwanza niko MJ naweza nikasema. Kwa hiyo ni watu ambao kwanza walikuwa wanatamani sana kuja kufanya kazi, lakini unajua kile mkataba ulikuwa unanibana.
Yeah.
Yani nilikuwa siwezi kufanya kazi sehemu nyingine yoyote tofauti na pale MJ Records. Kwa hiyo baada ya kilichotokea nikapata opportunity ya kufanya kazi pale, nashukuru nimefanya. Yeah. Kwa hiyo nikipata pia opportunity nyingine ya kufanya kazi pale nitafanya pia. Siwezi nikasema kwamba it
Touch.
Oh.
is the yeah, it is not the end exactly.
Sio the end kama end end end. Yes, kabla tujafungua safe la mchongo, nataka kujua experience ya wewe kama mwanamuziki wa kike kufanya kazi kwenye studios ambazo pia wanaume ndio wanakuwa ni wengi. Challenge zipi unazipitia ukiwa studio?
Challenge zipo. Unajua unakuwa kwanza ule free, unajua as a girl unakuwa haupo kwa 100% kwa sababu unajua kwamba niko na wanaume, alafu wanaume wenyewe ukiangalia kama wale kina Makochari ni watu wazima, watu ambao yaani unajua kwa lazima ule freedom kidogo unakuwa haupo, unakuwa huwezi kujiachia sana kama labda ukiwa na girls wenzio. And kitu kingine ninachoweza kusema kwamba yeah, I think hiyo ndio changamoto pekee, kwa sababu the way ambavyo tulikuwa tunaishi pale MJ kwa kina Makochari, sijui kina wale kina Beef Chali, ni watu ambao tulikuwa tunaishi kama as a family, unajua eh? Yeah, as a family. Kwa hiyo that was the only challenge ambayo ilikuwa.
Cause kuna wengine nasikia wanalala hadi studio. Kwa nyie inawezekana kwa mtoto wa kike kulala studio kwa sababu anaandaa ngoma yake ahakikishe iko ready.
Yeah, inawezekana. And as an artist, hicho ni kitu cha kawaida nadhani.
Naam.
Kulala studio, kukesha studio, that's very normal.
Oh.
Oa, sasa sisi wenyewe tunakishaga huko na mashuka nini kama vipi tufungue safe tuondoke na ule mchongo wetu right now.
Yeah.
Well, wewe kama ni kijana, I'm sure asilimia kubwa ya watu wanatumia smartphones, okay? So nitakwambia jinsi ya kutake good selfies. Cha kwanza lazima uwe na simu yenye kamera nzuri ama sometimes kamera nzuri kabisa. Yaani kwa sababu at the end of the day ile quality ya ile picha yako ndio ina matter zaidi. So cha kwanza lazima uzingatie kamera yenye pixels kubwa ambayo inaweza kutoa picha yako with a good quality, sio kama picha imepigwa na kasimu katochi or something. So hiyo ni ya kwanza. Cha pili, lighting, mwanga. Yaani lazima uzingatie kwamba kuna sehemu ukipiga picha selfie yako kwenye mwanga fulani unaonekana more bright, unaonekana more beautiful, na of course kuna watu, kila mtu ana angle yake ambayo nadhani anaonekana vizuri zaidi. Maybe ukiangalia, maybe kwa mfano mimi hapa, ukiangalia on my Instagram, ukiangalia most of my selfies, I realize kwamba kuna sehemu moja tu, yani kama ni za upande huu, ni za upande huu sana sana, kwa sababu I know lighting ikinipiga upande huu natokea vizuri sana. So jaribu kujijua, kama mfano hapo Nicki Minaj, unajua kabisa angle fulani hivi inanitoa poa zaidi kutokana na mwanga ukinipiga. Kingine pia ni angles, yani angles na light ni vitu viwili ambavyo vinakuwa vinaendana sana. Kuna watu hey, yeah, don't even go there man. Angles zao zinakuwa ni terrible. Unakuta labda mtu angle anapiga mbaya hivi. Kuna angle ukiweka unaweza kuonekana una kichwa kikubwa kuliko mwili, ama kuonekana tu kituko kituko, ama yani angles. So kikubwa ni angles. Jaribu kufanya mazoezi ujue angles zako ni zipi nzuri. Alafu kingine pia ni mapose. Because at the end of the day umepata lighting, umepata nini, alafu unapiga selfie umenuna. Lazima ujue kuna zile selfie poses, kutoa ulimi nje kidogo, kuna zile wink, kuna kufanya dark faces, kuna kujifunika uso kidogo kwenye macho. Unajua kuna vile vijipose fulani vya kutease tease kwenye selfie, sio selfie yako inakuwa boring ka chips kavu jamani. Alafu cha mwisho lazima ufanye zile nini? Framing sasa. Sasa hizi framing ni kwamba how are you going to, okay, selfie umezipiga hivi moja afu basi niishie hapo, no. Yaani kwamba you have to know how you frame your selfies. Hata ukiangalia on Instagram selfies nyingi ambazo ziko very framed, ambazo zina mpangilio mzuri, those are the best selfies ever. So guys, please, sana sana watu ambao wanatumia, no offense though, watu wanaotumia mtandao wa Facebook wengi unakuwa yani asilimia kubwa wanaonaga the best selfies, unajua. So hebu tuanze kudeal na watu wa Facebook pamoja na Instagram. Kama unajua selfies zako zinakuwa ni terrible, please anza kuzi shughulikia sasa hivi, kwa sababu selfies is the eighth thing honey. Kama hujui kupiga selfie sasa sijui unaweza kufanya nini. So deal with your selfies kwanza, ujue kupiga selfie vizuri, then from there things are going to be perfect. Nifungie safe, after tukirudi after short break tutaendelea with the interviews.
Yeah. Welcome back in the building, ladies and gentlemen, boys And girls, kabla hujaenda kwenye short break kabisa, ni kukumbushana tu ni mpango mzima wa Tatu Mzuka, au sio? Kwa wale wanangu wote ambao bado hamjabet mpaka sasa hivi, fanya kama una bet. Ni simple sana. Kama una Airtel Money, Tigo Pesa, M-Pesa, yani easy. Unatengeneza pesa zako, unakuwa milionea, una bet kwa tarakimu zako tatu tu, yani easy as that, unateza pesa mingi sana, unakuwa milionea au unapata nafasi ya kuingia jackpot ya Jumapili pale unapobet mara nyingi sana. Kama vipi, tuenzetu kwenye short break, we'll be right back.
Crazy Tuesday.
Crazy Tuesday. Select.
Crazy Tuesday.
Crazy Tuesday.
Well, Pindua Pindua is the only bundle mwenzangu. Kila mtu anajiunga ever everywhere kupitia mtandao wa Vodacom kwa sababu ni bando ambayo inakupa utofauti kabisa na bando zingine zozote kutoka mitandao mingine yoyote. Bando ambayo inakupa wewe units kama za kwenye umeme, alafu unazitumia the way unataka. Alafu uzuri ni kwamba ukitumia kifurushi cha Pindua Pindua ni kwamba unapata WhatsApp yako inakuwa ni ya bure, Facebook ni bure, pia SMS zako zinakuwa ni za bure, haziguswi kwenye zile units zako. Sasa pata line yako Vodacom kama bado hujatumia mtandao wa Vodacom ili uweze kuenjoy vitu vingi sana ikiwemo kasi ya 4G kuliko mitandao mingine yoyote. Nilipokea comment kutoka kwa wadau wa mziki wakasema kwamba kwa mitazamo yao wanasema kwamba video iko chini ya kiwango, sio video ambazo tumezoea kumuona Nay wa Mitego akizifanya na vitu kama hivyo. Wengine wanasema ni low budget. Ni kweli ama ni maoni yao tu?
I think itakuwa tu ni maoni yao kwa sababu nimepokea maoni tofauti tofauti. Kuna wapo waliosema video nzuri tofauti ambazo mimi mwenyewe nishawahi kuzifanya, kwa sababu ukiangalia mimi ni video yangu ya pili. Wapo waliosema kwamba ni nzuri kuliko ambayo nimewahi kushoot before. Kuna wengine yani kila mtu ana opinion yake. Kwa hiyo si maybe inawezekana pia kwa sababu Nay wa Mitego ni mtu ambaye amesha shoot video nyingi sana kali kama wanavyosema. Inawezekana pia hii video ikawa tofauti na video zake ambazo amewahi kushoot before. Lakini I think kwangu mimi binafsi, as in mimi, this is my second video na video ambayo naweza nikasema ni
Ni bora kwako.
Bora kuliko ile iliyopita.
Yeah, naweza nikasema nimeimprove vitu vingi sana kwenye video kuliko ile.
Oh, tuicheck au? Press play tuangalie.
Na nakuamini na nishatamba sana, ukiniacha nitayumba.
Yumba, nitayumba yumba. Okay, ni ngoma poa sana, I can say. Ni ngoma ambayo unaweza kuisikiliza mara na ni actually ni ngoma ambayo mimi nasikiliza sana nikiwa na drive nini. Lakini ni ngoma ambayo pia inasemekana ilikuwa ishatengenezwa na imerudiwa. Is it true?
Kwa kweli mpaka na record nyimbo, mpaka inatoka, mpaka yani Sikuwahi kuisikia kabisa.
Ulikuwa hujawahi kuisikia? Ah, press play. Press play. Shika hapo hapo sasa sisi tukusikilizishe.
Awesome on the beat.
I just wanna show you love, show me love, and treat you right, treat me right. I just wanna hold you tight, hold me tight. What I want is what you got. Hey, kwako niko real, mama, miss fake. Wanna talk shit now, we don't care. Girl, you know what? I'm your bad man. Hey, you're my bad girl.
I just wanna show you love, show me love, I treat you right, you treat me right. I just wanna hold you tight, hold me tight. So what I want is what you got.
Kwako niko real baba, miss fake. Wanna talk shit now, we don't care.
Boy, you know what? You're my bad man. Hey, I'm your bad girl, baby.
Girl, umenitega, akili, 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 nami kwako na akili.
Kwa nani kafanya uhuni? Producer Awesome, sababu Awesome ndo kaitengeneza hii Na Awesome ndo katengeneza ngoma yako pia.
Yeah.
Au ni wewe uliona kwamba Awesome mimi nataka humu humu nipite?
No. Kama nilivyosema, I didn't know, sikuwahi kusikia hii nyimbo. Yaani mimi nilisikilizwa tu beat, nikaipenda beat, nikasema I want to go with this beat. Nikaenda nayo mpaka nilipokuja kutoa nyimbo, nilipopaka video and everything. Tena siku ambayo nimetoa nyimbo ndio nikatumiwa link. Nikaambiwa why they say kwamba kama inafanana and all that, nikasikiliza. Umeona eh? Nikaja kusikiliza, nikasema okay fine, naona zinafanana. Yani the only difference ni kwamba sina hisi kwenye key ya ile ni nyingine tofauti na key yangu mimi. Kwa hiyo that's it, lakini sikujua kitu chochote.
Baada ya hapo ulikasirika au ulichukua hatua gani?
Actually sikupenda, unajua kwa sababu watu walikuwa tayari washaanza ile like Aggy what's going on and all that. Nilimtafuta Awesome ambaye ni producer, nikamuuliza, nikamwambia what's going on, like inakuwaje, mbona beats zinafanana? Afu akuniambia, akaniambia oh, that was my song, ndio nilifanyaga kitambo, lakini muda sana, afu siku release it like official and all that, lakini it was too late kwa sababu
Unajua kuna zile producer anasemaje? Kuna dogo nilimpa beat sema ile ngoma kuitendea haki. Chukua wewe.
Anakupa, oh my God.
Kwa hiyo at the end of the day what happened already happened, kwa sababu mimi ngoma nishafanya, ishatoka, nishashoot mpaka video imetoka. Yeah.
Sema it's hard to believe, maana coincidentally kabisa hadi kwenye video ile set ya makochi imefanana kabisa.
Yani sikujua kitu chochote.
Yaani how inawezekanaje kawa yani mmefanana hadi kwenye video?
Hadi kule yuko na mwanaume na mwanamke.
Mwanaume na mwanamke, afu muone ile makochi yalivyokaa mawili yamekaa set hivi na hivi.
Hadi mshikaji kaimba kama Nay. Anaonyesha show your love,
No, no,
Mshikaji na
show your love.
no.
ona, yani ile kuna set fulani hivi ya makochi nao umeiga hadi video jamani.
Hapana, no, sikujua.
Au video nayo hukujua baada ya video kutoka.
Yani hii nyimbo sikuwa najua kabisa kama ilishawahi kufanyika.
Maskini. Jamani.
So
Sasa ukiona tena utaenda tena kufanya kazi kwa Awesome baada ya ile tukio.
Siwezi kusema kama sitaanza kufanya kazi. Sema this time I think I'll be extra careful.
How?
How? Yani sijui, itabidi tu nimuulize mara hata mara mia mia, kwa sababu what happened kweli kina somehow kina affect, kwa sababu watu wame
Sema kwa sababu usha sign itabidi uende tu.
sija sign.
Saini. Nay alisemaje? Ulipomwambia Nay, imagine tumefanya ngoma ya watu, naenda kumpiga yule jamaa mimi.
Nilimwambia. No, amna, nilimwambia.
Hebu piga picha, okay.
Ulimwambiaje Nay kwamba Nay, kwa sababu uliambia Awesome ulipomwambia.
Ulimwambiaje? Fanya hivyo, fanya hivi, fanya hivi.
Nay hujatuambia ulipomwambia.
Sasa hizo naongea ulimtext.
Sikumpigia simu. Sikumpigia simu.
Ulim face to face
No, wala sio face to face. Nilitumiwa link, kwa sababu nilitumiwa link. Nilishare ile link. Alafu nilivyoshare link, not Free Nation, nilimtumia mwenyewe personally.
kwenye group la Free Nation.
Inbox babu.
Nilishare.
Inbox.
Nilivyoshare, afu sikumwambia kitu. Nilishare tu aiangalie alafu that's it. Kweli nikashare.
Au ulituma voice note.
Ukamwambia Bay, what's going on?
Can you imagine who Charlie Bay?
What about the bay?
Au basi boo, what's going on? Ukiweka na emoji kidogo ya hasira vile viwili vitatu au ile emoji ipi?
Emoji.
No boo, no bay hapo. Unajua eh? Kwa hiyo
Au ukakasirika ukamwita Nay, what's going on?
Basi love. Nay Wa Mitego. Full name. Oh my God.
namuitaga Nay jamani, hamna ubei pale.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo nikashare, nilivyoshare actually yeye ndo alienda ku deal na Awesome, alienda kumuuliza. Sasa ndo majibu ambayo alitoa, akasema kwamba ni ngoma ambayo ya kitambo sana, alafu ndio nilifanyaga mimi mwenyewe.
Yes. Mimi napenda sana kwamba kwenye kazi hamna ubei. Ubei huku muda mwingine, si ndio?
Hamna ubei kabisa, hata huo muda mwingine hakuna.
Relationship status yako inasemaje?
Single kabisa.
Kabisa? Na Nay?
Nani ni mshikaji wangu?
No. Relationship status yake ikoje?
Yeye
Yes, washikaji, si unajua?
hayuko single.
Single kabisa na yeye.
Hayuko single.
Yeah.
Kwa hiyo unapigaga story na wifi au inakuwagaje?
Kwa yani unamjua wifi yako, si ndio?
Unamjua?
Simjui.
Hamjui. Oa, wanangu, sisi tunacho mengi ya kuongea. Sisi ni kuwapa tu habari ambazo tunahisi zinaweza zikawa kweli, lakini tukiwaleta wenyewe kuja kuzitetea basi yanakuwa yameishia hapo, sio?
Tisa. Pindua pindua, the only bundle guys, kupitia mtandao wa Vodacom unakuruhusu wewe kupata unit ambazo utazitumia the way unavyotaka. Faida ni kwamba unapata Facebook yako ya bure, WhatsApp ni ya bure na SMS pia zinakuwa ni za bure kupitia mtandao wa Vodacom. So fanya kujiunga this time, pindua pindua, ili uweze kuenjoy the best things ever kupitia mtandao wa Vodacom. Short break inakuwa inahusika this time, alafu tukirudi nitapitia comments mbili tatu kupitia our Facebook and then tutadiscuss our chamber topic.
Welcome back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls. We're killing time like nobody's business. Ikiwa ni crazy.
Tuesday.
Yeah,
Yes, ni msanii gani ungependa au ungetamani sana awe mshikaji wako?
and a good friend.
Sema Nini ana mshikaji tayari?
Tumtoe Nay sasa. Ne, si mshikaji, si mwingine sasa.
Mshikaji wake Nay. Ah, chague mwingine.
Tayari tushamjua huyo.
Wa kike wa kiume?
Hii.
Yoyote tu.
Yeyote.
Au tukupe nafasi zote mbili.
Chagua zote mbili. Wa kike
Eh.
Kwani ni mmoja?
ungependa nani awe mshikaji wako?
Ni mmoja, lazima awe mmoja.
Wa kike ungependa nani awe mshikaji wako?
Kuna Maua Sama.
Aha. Wa kiume je?
Mhm. Mhm.
Wa kiume. Wa kiume kuna Aslay.
Aslay.
Yeah.
Hivi ungeambiwa uchague msanii wa kike umkabidhi hii ngoma airudie, ungempa nani? Mbona Isa angeitendea haki?
Nahisi ningempa Mimi Mars.
Mimi Mars, eh?
Yeah.
Kwa mimi kampa nini? Nini kampa mimi? Eh?
Sasa moja moja mpa Haitham sasa.
Nini kampa?
Au Bike Kataza. Sitaki ushikaji na Haitham tena.
Si umeniambia mimi ni amna. Aitha ni mshikaji wangu. Aitha atabaki kwa mshikaji wangu.
Ah. Haya.
Yeah.
Shimi, ungemchagua nani?
Hii ilikuwa nasemaje?
Nani ungemchagua, msanii gani ungemchagua mshikaji wako? Akili yako iko mbali.
Akili yangu iko.
Yeah.
Unajua tena those times of the month those.
Yes, I understand.
Sijui mimi ni mshikaji na, oh, I think Papa John's Khaligraph.
Khaligraph Khaligraph, yeah?
Yes, Khaligraph namtamani sana. Yaani siku tunachat naye kila siku.
Unamtamani au unataka angekuwa mshikaji wako? Mbona nitisha?
Nimejiongeza kidogo.
Aha.
But Khaligraph kwa upande wangu kwa sababu namkubali sana. Kwako?
Khaligraph.
Mm.
Da, mimi kwangu. Soma kwanza comments kwanza. Kwa sababu mimi wote washikaji zangu sasa sijui nimchague nani.
Nenda hata East Africa ambao hujawahi kuwa washikaji nao.
Labda Sauti Sol wote.
Yes, it's Sauti Sol.
Sauti Sol wote walikuwa washikaji zangu, yani ningekuwa Kenya sasa hivi.
All right, Paul, living pie. Okay, you know what? Face, you people, okay, living hiyo PIVOT wa Bukoba anasema mimi binafsi msanii ambaye natamani au mshikaji wangu wa karibu ni #Alikiba. Okay, usijali. Na Paji JR wa pili anasema 5 Select ndo mpango mzima time hii, twende sawa mpaka tamati mwa show tulivu. Big up sana kwako and thank you kwa kutuma comment yako nyingi sana na tumeziona. Pindua pindua guys, kama hujajiunga na hicho kifurushi this time utakuwa unafeli kupitia mtandao wa Vodacom kwa sababu inakuruhusu wewe kuenjoy unit badala ya bando ya kawaida, na unapata Facebook yako bure, WhatsApp inakuwa ni bure na SMS zako unakuwa huzitumii.
True that.
So kama una kitochi chako pia unaweza kuenjoy kupitia mtandao wa Vodacom na pindua pindua. Kwa kumalizia tu, nini?
Yeah.
What do you have to say? Au ungependa kuclarify kitu gani ambacho kinazungumziwa kwenye mitandao ya kijamii?
Mimi ninachopenda kuambia watu kwanza kabisa ni si kwamba sikufukuzwa MJ Records, kitu ambacho watu wengi sana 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 wanahisi kiko hivyo. Sikufukuzwa MJ Records. MJ Records niliamua kuondoka mimi mwenyewe. Yeah, so ningependa tu kuclarify hilo swala kwamba sikufukuzwa, niliamua kuondoka mimi mwenyewe MJ Records.
Okay. True that. Oya, ndugu zangu, muda kama vile umeshatuambia kwamba huu ndo wa kuondokea, au sio? Lakini kumbuka tu, shukrani sana kwa wale wote ambao wameweza kutune in toka time yetu tumeanza mpaka time hapa.
Yeah.
Pia kesho same time same place 5 Select, lisari moja la burudani nahisi linakutosha kwa wewe binadamu wa kawaida tu. Hayo mengine yote nahisi umejitakia mwenyewe, si ndio? Sisi tuna sign out, tukutane tena kesho same time same place. We love you, that's why we care about you.